Mamia ya waombolezaji wameendelea kumiminika katika mitandao ya kijamii kuendelea kumlilia mhubiri maarufu wa kimataifa wa nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la TB Joshua, lakini pia jina lake halisi ni Temitope Balogun Joshua, ambaye ameacha ujumbe muhimu, ambapo aliweza kuacha ujumbe muhimu saa chache tu kabla ya kifo chake. Na ujumbe wake wa mwisho bwana TB Joshua alikuwa akizungumza kwenye Emmanuel TV Partner Meeting ambayo ilikuwa siku ya juzi yake baada ya yeye kufariki. Lakini kitu gani ambacho aliweza kusema? Aliweza kusema ni wakati wa kila kitu, wakati wa kuja hapa kwa maombi na wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. Hayo ndio maneno ambayo TB Joshua aliweza kuzungumza. Lakini pia akiwa kwenye mahubiri yake ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, siku ambayo aliweza kuaga ama kifo chake kiliweza kutokea, TB Joshua alinukuu kitabu cha Biblia kutoka kwa Wafilipi 4:13, ikiwa inamaanisha na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Taarifa ya kifo chake zilianza kusambaa mtandaoni na kwenye vyombo vya habari tangu alfajiri, huku picha mitandaoni na video zikionyesha mamia ya waombolezaji waliokusanyika mbele ya kanisa hilo wakiomboleza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa TB Joshua, lakini pia kanisa lake la Synagogue Church of All Nations ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo lilithibitisha habari za kifo chake, ambapo ilikuwa alfajiri ya siku hiyo hapo. Taarifa zilisema kifo chake ni muda mfupi baada ya kuongoza ibada kwenye kanisa hilo siku hiyo hapo ya Jumapili. Sababu ya kifo chake hazikuwekwa wazi, ingawa kwenye ukurasa wake wa Facebook wenye wafuasi milioni 5 uliandika jana, Mungu amemchukua mhudumu wake. Watu wengi wamekuwa wakimwamini sana TB Joshua, na watu wengi wamefikia hatua mpaka ya kukufuru na kuweza kuamini kabisa kwamba TB Joshua angeweza kufufuka muda wowote, kwa sababu TB Joshua ni kama ni mmoja kati ya wahubiri ambao wameweza kuwa na maono makubwa sana, ambao watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa kama TB Joshua angeweza kuwa na maoni huo hapo. Umaarufu wa TB Joshua ulianza kukua miaka ya 1990 na kufahamika kama nabii akiongoza wafuasi duniani huku akizuru nchi mbalimbali barani Afrika, Marekani, Uingereza na Amerika ya Kusini. Mwaka 2014 upande mmoja wa paa la kanisa lake iliporomoka na kusababisha vifo vya watu 116. Lazima ufahamu tu kwamba paa la TB Joshua liliweza kusababisha vifo vya watu 116. Ni takriban mwezi mmoja tangu binti yake Sarah Joshua alipofunga ndoa na kijana wa Kitanzania ambaye anajulikana kwa jina la Brian Moshi jijini Arusha, Tanzania, ambapo harusi ambayo ilihudhuriwa na mke wa mhubiri huyo hapo. Unaweza kuona miujiza mingi ambayo ilikuwa ikionekana kwa mhubiri huyo hapo ambaye ni TB Joshua, ukiachana na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea. Lakini baada ya ndoa pia sherehe ilifanyika katika ukumbi wa mikutano ya AICC ikihudhuriwa na mke wa TB Joshua pamoja na ndugu zake kutoka Nigeria pamoja na familia ya bwana harusi. Baada ya kutangaza kifo chake na kuthibitishwa na kanisa lake, waombolezaji ikiwa waumini wa kanisa lake hilo hapo la SCOAN walianza kuomboleza. TB Joshua alifariki ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 12 Juni. Mmoja wa waombolezaji mtandaoni aliyejitambulisha kwa jina la Ojez aliandika, mtu mkubwa ameondoka, ni tukio la kumpoteza lililo kubwa kwa kanisa. Salamu na rambirambi kwa familia na wafuasi wake. Hivyo ndivyo alivyoandika kijana huyo hapo. Lakini pia Fonugba aliandika, familia yake ipate faraja katika kipindi hiki kigumu, roho yake ipumzike mahala pema peponi. Watu wengi wamekuwa wakimwamini sana TB Joshua na wakiamini kabisa nguvu zake zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu nguvu zake ni zaidi ya zile mpaka za Freemason. Nguvu zake zimekuwa zikimwamini sana Mungu na ndio maana zimekuwa zikishinda majaribu yote ambayo yamekuwa yakitokea kwa upande wake. TB Joshua ni nani? Lazima ufahamu tu kwamba TB Joshua ni raia wa Nigeria, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo hurusha matangazo yake mubashara kupitia runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa tarehe 12 miaka ya 57 iliyopita katika jimbo la Ondo kwa mujibu wa mtandao wa kanisa la SCOAN. Lakini pia taarifa mtandao huo zinaeleza kuwa TB Joshua alikaa tumboni ama tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake. Huo ni muujiza mwingine tena ambao unaendelea kujitokeza kwa TB Joshua. Lakini Joshua alisoma katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglican Ikare Akoko kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1977 na kisha kujiunga na masomo ya sekondari. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na kupenda Biblia na uwezo wake wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake. Kama aliweza kutabiri matukio hayo, je, TB Joshua unamuona ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa na upako toka walivyokuwa katika utoto wake. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kama nilivyokwisha kukwambia. Alianzisha kanisa la SCOAN mwaka 1987 akiwa na waumini wachache kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kimataifa. Mwaka 2009 TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda iliyoitwa My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana. Unaona, TB Joshua alikuwa mmoja kati ya watu ambao ni waumini lakini pia wahubiri, lakini pia alikuwa yupo karibu sana na jamii yake, ili mradi tu jamii yake isiteseke wala isinyanyasike kutokana na maisha magumu, lakini aliamua kuanzisha klabu hiyo hapo. Unaweza kuona miujiza mingi sana ya TB Joshua ambayo watu wengi wamekuwa wakitaka kuijua, lakini hapa nikakuletea michache sana mpaka watu wakafikia hatua ya kusema kwamba TB Joshua pia anaweza akafufuka. Mimi ni PinkLion, usisahau kusubscribe lakini pia kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video ili tuweze kwenda sawa siku zote.